Niseme shukrani kwanza kwa Watanzania wote ambao wameweza kufuatilia tukio hili, lakini niwashukuru pia waandishi wa habari ambao mmeweza kuripoti, kwa hiyo watu walikuwa wanajua nini kinachoendelea. So ukiniona niko na mkuu wa wilaya, unaweza ukapata dalili tu za kujua kwamba mambo yako sawa sawa, kwa sababu siko sambamba na OCD au. Kwa hiyo kilichotokea kama vile ambavyo mliona, tumekuwa sisi kama Watanzania, lakini sisi kama watu ambao tuna nafasi kwenye jamii yetu ya Tanzania, tunalo jukumu la kuielimisha jamii yetu kuhusiana na janga kubwa ambalo limekabili ulimwengu la corona. Na mimi pia kama ambavyo mmeona nilikuwa nime create content ambayo napita mtaani kuuliza kwa habari ya neno COVID-19. Lakini kwa nini niliandika ule ujumbe? Ni kwa sababu nilikuwa najua watu wengi wanajua kwa habari ya neno corona, pengine nikawaza kuna watu hawajui kuhusu COVID-19. So ikabidi niingie mtaani kuuliza. Na ukweli ambao haufichiki kwenye kipindi changu ambacho mimi nakifanya ni kosa la jinai mtu kupatia swali. Yaani nikiuliza ukipatia, haya material hayatumiki. Kwa hiyo wakati nilikuwa Dodoma na inabidi nirekodi kipindi na nimeandika message ya kuhusiana na COVID-19, kiukweli nilipata wakati mgumu kwa sababu wengi niliokuwa nawauliza walikuwa wanapatia. Na kama ambavyo nasema ukipatia hiyo content mimi sitaitumia, kwa sababu kumbuka lengo langu mimi ni kuelimisha pia jamii, lakini napita kwenye engo nyingine, kwa maana mtu anavyokosea mtu mwingine akiangalia ajifunze kutokea pale. Kwa hiyo nikafanya hicho kipindi, nikabahatisha kupata watu wangu wale wanne, nikarekodi nao, kikaenda hewani kama kawaida mara. Ilivyoenda hewani, hata nyinyi ni mashahidi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya akawa amekiona naye kile kipindi, akasema haiwezekani. Kazi kubwa tuliyoifanya Dodoma, ina maana watu hawajui wote kuhusiana na COVID-19. Na akasema so Masanja popote alipo aripoti kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya au ya mkoa au kituo chochote cha polisi. Bahati nzuri mimi nilikuweko hapa hapa Dodoma, na huo muda ambao mheshimiwa alikuwa anazungumza na vyombo vya habari, mimi nilikuwa niko busy kidogo, nilikuwa sijashika simu. So nilivyomaliza tu nikaangalia kwenye Millard Ayo, nikaona ile story, nikasema kama mheshimiwa amesema dakika hizi chache, oh, usiniguse mic, utachafua shati lako sana. Kesho Jumapili. Na hili si unaona uko mjini mwanangu. Niliishia wapi? Niliishia hata kumbukumbu.
Ukaona miradi yake.
Ah, nilikuwa na nimelia very good. Sasa nilivyoona nikasema kama mheshimiwa mkuu wa wilaya anataka niende, na uzuri kwenye ile clip mheshimiwa ameeleza vizuri sana, akasema aje atuelezee lengo, alikuwa na lengo gani kwenye kufanya hichi kitu, kwa sababu sisi tukiangalia tunaona kuna kitu kina miss hapo katikati. Kwa hiyo aje atuelezee. Mimi nikaona hili ni jambo jema, na kwa ukweli kabisa sikutaka hata ipoe. Kiukweli jana nilikuwa na tiketi ya kurudi Dar, lakini kwa ajili ya kuheshimu mamlaka, lakini pia kutii sheria bila shuruti, lakini kama ambavyo mnajua mimi ni kioo cha jamii, nikasema ngoja nianze kwanza kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo nikaja hadi hapo kwa mkuu wa wilaya, bahati nzuri nikamkuta na alikuwa na kikao kingine, akaniambia hapa tuna kikao kingine, kwa hiyo tukutane kesho saa 4. Leo saa 4 nikawa nimefika hapa. Palikuwa na kikao, kwa hiyo kilichokuwepo kinaendelea na cha ulinzi na usalama wa wilaya, na wakaniita hapo ndani kikiongozwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya kama ambavyo alieleza mwanzoni, akaniuliza na kamati kwamba lengo lilikuwa nini, dhamira ilikuwa nini, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu na sheria uko utaratibu ambao umewekwa nani atoe habari kuhusiana na ugonjwa wa corona. Serikali yetu imeweka hilo, lakini pia tunaona ni mapambano mazito ambayo tunaendelea nayo kwa janga la corona. Kwa hiyo akataka kujua dhamira yangu ilikuwa nini kwenye jambo hilo. Na mimi kwanza kabisa nikamwambia mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikasema kwanza kabisa nikawaomba msamaha kwa sababu kikao cha kamati ya wilaya kupata nafasi ya kuanza kunijadili mimi nje ya utaratibu wao wa kawaida, lazima kuna usumbufu fulani ulitokea, pengine wangekuwa kwenye majukumu mengine. Na nikamuelewesha mkuu wa wilaya pamoja na kamati lengo lilikuwa nini, na ninatamani pia mnao niangalia saa hizi mjue lengo langu siku zote ambavyo nimekuwa nikifanya vipindi vyangu ni kuisaidia jamii yangu ya Tanzania. Lengo langu ni kuhakikisha mapambano haya ambayo serikali inapambana usiku na mchana, mimi kama mtu ambaye ni kioo cha jamii nakuwa sehemu ya kuhakikisha tunatuma message kwa kadri tuwezavyo ili kila mtu awe anajua kwa habari ya corona, kwa habari ya COVID-19, so jamii yetu iendelee kuwa salama. Kwa hiyo nikajieleza kwenye kikao ambacho kimeongozwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya, yakawepo maswali ambayo wameniuliza Na nikajaribu kuwaelewesha pia katika hayo ambayo walikuwa wanataka kujua. Jambo jema kabisa la kumshukuru Mungu, na bado na mimi nimewaambia mle ndani, nikamwambia Mheshimiwa mkuu wa wilaya na kamati, nikasema kitu ambacho nilikuwa ninakiamini, wote mnajua mimi ni mchungaji, kitu ambacho nilikuwa nakiamini siku zote, nilikuwa naiamini kwanza dhamira iliyokuwa inanifanya nifanye hiyo kazi. Dhamira yangu ilikuwa njema, kusaidia watu wangu, na wakati Mheshimiwa mkuu wa wilaya ametoa tamko la kuniita, bado nikaiona dhamira njema kwamba kama mkuu wa wilaya, kama kijana amekabidhiwa haya mamlaka, aone jambo lina ukakasi na anyamaze, kwa nini asitumbuliwe? Sijui mnanielewa. So anavyotake action, maana yake kama kuna kitu hakiko sawa sawa, umepewa nafasi kama kijana, akili na function, yani sisi vijana akili yetu unaelewa iko fast. Kwa hiyo hapo hapo akachukua hatua, na kweli na mimi jana hiyo, mimi pia na mimi ni kijana, na mimi akili inaenda hivyo hivyo, na mimi nikachukua hatua pia za kuja. Leo tukakutana kwenye kamati, nikawaelezea dhamira na kiukweli naye akanielewesha. Bahati nzuri mkuu wa wilaya ni msomi mzuri, mwanasheria mzuri, akapita kwenye vifungu vya sheria ambavyo vingine hata sijawahi kuvisikia, kwa sababu kwanza sio hata kazi yangu, sijawahi kusoma hata sheria nyingi mnajua. Akadadavua act namba ngapi inasema nini, ukikompare na hii hii unaunganisha na huko principle of agriculture people, yani unaelewa kitaalamu, unaelewa nondo. Mkuu wa wilaya yuko vizuri. So nikamwambia mheshimiwa mkuu wa wilaya, kweli kabisa, kwa hivyo ulivyovisema najua, kwa sababu yeye ni mkuu wa wilaya, ana haja gani ya kumsingizia leo Masanja? Umeelewa? Ana haja gani ya kumsingizia Masanja? Kwa nikamwambia mheshimiwa mkuu wa wilaya, bahati mbaya au nzuri, dhamira inaweza kuwa njema, lakini tukakosea tu kwenye uwasilishaji wa hizo habari. Jambo ambalo namshukuru Mungu, mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na wajumbe kwa kauli moja wakaridhia kwa kweli kunisamehe kwa hayo makosa ambayo tumeyafanya kwenye hiyo clip, na yako mambo alitamani angalau kwa uelewa tu wa kawaida kwamba sema ni angalau kama lengo lilikuwa kuelimisha, basi unapofanya hizo clip zako make sure zina message ambayo haiwi na ukakasi, mtu aelewe kwamba at least. Na of course ukiangalia ile clip, kwa mtu akiangalia haraka haraka anajua kila mtu Dodoma ajui kuhusu COVID-19. Unaelewa? Lakini ukweli wako watu wengi niliwauliza wanajua, wengi yani wengi niliwauliza wanajua. Na kama anavyosema ukiwa unajua, mimi kwangu sina kazi na wewe. Ukijibu tu sawa sawa na kushukuru asante, sina shida na hiyo clip, naifuta tu hapo hapo. Lakini wale wachache ambao tuliwapata tukasema tusaidiane na hawa wachache kutuma message kwa watu wengine. So hivi ambavyo vilionekana vimemiss, nikamwambia mheshimiwa mkuu wa wilaya, kibinadamu tunakosea vitu na hii ni sehemu tu ya kukosea. Na kwa ajili hiyo nikamwambia mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi kama kijana mwenzio, lakini mimi kama kijana wenu kamati ya ulinzi na usalama, mnaweza mkaelewa dhamira yangu kwa sababu sijaanza leo kurekodi hivi vipindi na mmekuwa mkiviona kadha wa kadha vipindi vikiwa vinaye. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba ni vizuri unapofanya kazi angalau make sure message inakuwa inasaidia jamii, lakini inamfanya mtu anayeangalia ajue kwamba sio kila mtu ajui. Na ili hata nyinyi mnaoangalia mnajua sio kila mtu ajui kwa habari ya COVID-19, kwa sababu ila wako ambao hawajui. Yaani katika wanaoangalia inawezekana umesikia neno COVID-19 lakini hujui hata COVID-19 ni nini. Sasa niulize mimi COVID-19 ni nini? Na mheshimiwa mkuu wa wilaya, nilikuwa pale ndani sijaongea jambo lingine. Mimi ni mchungaji na kwa kuonyesha hii seriousness ya hili jambo sio tu kwenye kuwahoji watu, hadi ibadani. Juzi nilikuwa ninaongoza ibada ya msiba wa ndugu yangu mmoja, alikuwa ni naibu mkurugenzi wa TAZARA Engineer Timothy. Nikiwa msibani, ukifuatilia yale mahubiri yangu, kitu kingine ambacho nilizungumza kwa habari ya COVID-19 kwenye revelation ya kitumishi. Sasa unaelewa COVID-19 ni coronavirus disease 2019, ndio tafsiri yake, lakini sisi kitumishi tunatafuta ufunuo wa hilo neno COVID-19, na nikawaambia so kwa revelation ya kitumishi COVID-19 ni nini? Ni Christ over virus infection disease. Na hiyo 19 inasimama baada ya Joshua 1 mstari wa 9 ambapo Biblia inasema muwe hodari wenye, sijui unanielewa eh? Yes. Sasa tunajaribu kwenda huku na huku. Kwa hiyo nikisimama kanisani nitawaambia watu kuhusu hili, nikiwa mtaani na mic kwa sababu ni mapambano na Watanzania wanapaswa kuelewa hizi jitihada ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya, lazima tuzisupport. Na kwa ajili hiyo niendelee kuambia ndugu zangu wa Tanzania, mapambano ni bado tunayo, na tuendelee kuhakikisha kwamba kila mtu uhakikishe unanawa mikono yako kwa sabuni angalau kwa sekunde 20, lakini hakikisha pia unapaka zile sanitizer eh? Lakini pia mambo ya kusalimiana mikononi, kubusiana, achana nayo, lakini pia ufuate taratibu ambazo Wizara ya Afya inatuelekeza. Baada ya kuyasema haya, nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Kikao kimeisha. Hapa mnaponiona I'm free.
Unaona, kwa sababu mheshimiwa, unajua mheshimiwa ana masaa yake. Unaelewa ile masaa ya mkuu wa wilaya. Naweza yale masaa. Na mimi nilikuja na hii shati jeupe nikasema kwa shati jeupe tu mheshimiwa naye atajiongeza kwamba tukamtulize ndani na hili shati hizi siku litachafuka mapema hili. Unajua? Nikasema acha nipige vitu visafi yani. Unajua mpaka mheshimiwa anajisikia uvivu kukuweka taksi litachafuka hivi. Na bahati nzuri tulikuwa na kwenye hicho ikawa na OCD pia alikuwepo. Kwa hiyo imekuwa jambo jema, lakini nikamwambia mheshimiwa mkuu wa wilaya nimepata nafasi pia hata hivi ya kuzungumza na mheshimiwa mkuu wa wilaya, kufika ofisini kwake, ningepataje hii chance? Kwa hiyo kuna wakati mwingine Mungu alitengeneza kakale ka idea ili angalau nipate neema ya kuja kusimama na mkuu wa wilaya tupige picha. Unajua kukaa na wakuu wa wilaya sio kitu chepesi. Nyinyi mnaelewa eh? Wewe mwanangu na mjomba wako hata mmoja mkuu wa wilaya toka mmezaliwa huko wewe mna mkuu wa wilaya? Hamna wewe, hamna. Nyote hapa hamna ndugu hata mkuu wa wilaya. Sasa ukipata neema ya kuwa karibu na mkuu wa wilaya, kwani usisikie vizuri? Kwa hiyo asanteni sana jamani kwa kunisikiliza. Sasa niko vizuri kuanza safari ya kurudi Dar es Salaam. Yaani mheshimiwa mkuu wa wilaya wife ananipigia simu mara 20 20. Unaendeleaje? Unajua ukiwa msukuma nitakujua kila hatua.